Kwa mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa yupo, katibu kwa niaba ya wajumbe wa secretariat, lakini mwenyekiti kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya siasa mkoa wake, unakuta ile safu inakuwa imekamilika. Hata wakiulizwa jambo la mkoa wao, mwenyekiti anaweza kumuuliza katibu, katibu anakuwa na makamlasha. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana ambalo kwa mtu mkono, nashukuru kwamba wajumbe wamelikubali na mabadiliko ambayo kwa lengo jema la kuweza kuboresha utendaji wa kazi, lakini pia na kuongeza ushiriki wa wanachama. Unaona kuna jambo wajumbe wameongezeka kwa ngazi ya wilaya, wameongeza ngazi ya mkoa, wamekuja ngazi ya taifa, nao ni viongozi ambao ni watendaji wa jumuiya na chama, wamepata fursa na mimi kwamba wamepokea mabadiliko vizuri na watakuwa wamefurahi. Lakini jambo la pili katika mkutano mkuu maalum huu ilikuwa ni kumchagua makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Na bahati nzuri kamati kuu na halmashauri ya chama imependekeza jina la Mheshimiwa Comrade Abdulrahman Kinana na amepata kura 100%. Tunamfahamu Comrade Kinana kama ni mtu ambaye alikuwa ni makini hata wakati akiwa katibu mkuu, ndio mtu ambaye wakati ule wimbi la upinzani mkubwa sana alisimama akiwa na Nape Nnauye kama mwenezi wa chama, wakazunguka matawini, wakaenda kwenye mikoa, wakazungumza na chama, watu wakaona kama CCM inaanza kufanya kazi yake ya kuwatetea na kuwasikiliza. Lakini alienda mbali zaidi, kafikia hatua akawakemea mawaziri hadharani. Na mimi napenda, na amezungumza hapa leo kama mwenyekiti kwamba atafanya kazi hiyo ya kwenda mikoa. Tunamkaribisha katika mikoa yetu, na ni kweli kwamba Chama cha Mapinduzi kifanya siasa nzuri, kikatetea watu wake vizuri, kikasemea Watanzania, kwa sababu ndio chama tawala, ndio chama kikubwa kuliko vyote. Chama kitaendelea kupendwa na uchaguzi ndani ya chama utakuwa unakuwa rahisi zaidi kwa serikali za mitaa, lakini pia na uchaguzi mkuu ujao kwa Mama Samia, lakini pia na kwa wengine kwa Chama cha Mapinduzi. Wito wangu ni kwamba viongozi wa serikali, amerudi makamu mwenyekiti ambaye yuko katibu mkuu wa chama, kwa chama anakifahamu na kazi anajua na kazi ya siasa ndio alisemea. Sisi wengine tulifurahi sana tulikuwa na kemea watu ambao ni wazembe kazini, wazembe serikalini. Kwa tuseme kwa wale ambao wamepata fursa mbalimbali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri na watendaji wengine wa serikali. Makamu mwenyekiti aliyepatikana leo ni mtu ambaye anaelekeza huko. Na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wawakilishi wa chama na wawakilishi wa wananchi tunatamani sana haya yaliyozungumzwa leo yafanyike. Kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia ameonyesha njia sahihi ya kupeleka fedha ya kufanya kuondoa changamoto katika majimbo yetu. Hapa kila mbunge akihojiwa nchi hii bila kujali chama chake, itikadi, msimamo, angaro na jambo la kuweza kusema. Sasa kama rais anatafuta fedha anazileta katika maeneo yetu yale, watendaji tukishikamana na chama na serikali, kazi itakuwa nzuri zaidi, na kwa kweli uchaguzi ujao utakuwa ni rahisi, kwa sababu watu wanataka kuondoa kero na kero ziondolewe. Ila wale ambao ni wazembe ndio inabidi wakae mguu sawa, kwa sababu Comrade Kinana ametoa maelekezo na atafanyia kazi kuweza kusimamia utendaji wa serikali, na naamini kwamba hata sita kumkemea mtu ambaye ni mzembe, ili watu waweze kuwajibika kwa pamoja, viongozi wa chama watekeleze wajibu wao, watendaji wa serikali wafanye kazi yao, na chama kifanye kazi yao, na hatimaye Watanzania wasonga mbele sana, na kwa kweli maisha yataboreshwa kwa ajili ya kupata huduma. Watu wanataka kutatua changamoto zao, wananchi wanataka kero ikiwa mahali fulani, kama ni chama kiseme, kama ni wawakilishi wa serikali wafanye kazi yao. Hiyo ni jambo ambalo ni muhimu kwa kama mwanasiasa, unapokuwa na viongozi wa chama ambao wanatamani twende mbele, wanatusimamia, kutushauri, kuelekeza, mimi naona jambo zuri sana. Kutunga mkono watarajia mambo makubwa zaidi katika Chama cha Mapinduzi, na kwa chama kutoka hapa leo. Mkutano huu maalum kimsingi umeonyesha dunia na vyombo vingine kwamba hiki ni chama ambacho kina tathmini chenyewe, kinajifanyia tathmini. Baada ya wakati fulani tukaona kwamba tuingize makatibu wa mikoa au viongozi, wajumbe wa halmashauri ya taifa. Lakini imeonekana pia Mzee Mangula tumpongeze kwa heshima na utashi wa kung'atuka baada ya kuona ametumika kwa muda. Lakini pia Mheshimiwa Rais amepata busara kubwa na ameteua mtu ambaye kwa kweli ni sahihi kwa wakati huu ili kuweza kutupeleka mbele. Kwa hiyo sisi tujipange kuwasaidia kuunga mkono na tunaunga mkono mkutano mkuu, kwa sababu mambo yote malengo makubwa ili kuweza kuboresha chama. Na chama kiwa na nguvu, serikali itakuwa na nguvu, na wananchi kero zao zitatuliwa, na kila mtu atafanya kazi yake.